June, wafua madera yako peke yako, usingechukua na yetu pia ukafua.
Naam.
Haya nini sasa na nguo mbili tatu tu hizo peke yake?
Kila mtu afe kivyake bana.
Ah.
Ajifanya ajua dini na kusaidia hata.
Kila mtu afanyeje?
Afe kivyake.
Ikifika kufua kila mtu afe kivyake.
Ah.
Mambo asaidia saidia hapa kwani wafikiri USDA hapa.
SDA ndio watu wasaidiana. Yaani wasaidiana vipi? Yaani sija kupata.
Kwa michango na kila kitu eh?
Si Umoja Mataifa.
Hapa si refugee, ikifika jioni nda sign.
Si refugee hapa. Ona tenti hapa.
Ah, unifikisha hapo mdogo.
Basi hata kunigeuza Msomali. Kesi ya
Eh? Ndugu yangu.
Hakuna Umoja Mataifa hapa.
Si maisha kusaidiana.
Kwani na kwa mama Huruma? Ala.
Sio kwa mama, lakini mimi ninakuomba tu tafadhali, vile wafua madera hata afiki 10.
Kwanza siwezi kusaidia, umeniita na ukali John. Niko mtini mimi.
Unsahau ulikuwa mwite baby.
Pole.
Baby, mpenzi wangu.
Yaani nabembeleza nini hapo?
Hani kufuliwa.
Ufuliwe.
Ah, usimfulie.
Ulikuwa unaniambia nini?
Usimfulie.
Ulikuwa unaniambia nini?
Nilikuwa najaribu tu maana nakujua wewe umfulie mimi.
Oh,
Huwezi wewe.
na kwa Petero na Yesu.
Wana nini?
Ajaribu imani.
Hadi haki ya Mungu sitakukana. Yesu amcheki tu.
Eh?
Haki ya Mungu sitakukana. Mbona? Ambo tanikana.
Hmm?
Jogo akiwika. Ah, sikukani bwana. Sikukani bwana.
Mimi na wewe damoja.
Kukuiku.
Kama mapetero wengi.
Mapetero wengi.
Eh?
Ah.
Unamkana kipetero?
Yes.
Du.
Kuna eh?
Yaani hayo yote yalivyo.
Dera la mwaya rangi.
Mtoto wa kike ya dera moja after the other. Sichanganyi changanyi.
Koroga nawe.
Koroge.
Atie
Hoja yule anitafuta mimi maana vile ninamwambia nifulie na ninakataa.
Kisha nisute. Nisute.
Taa.
Mtoto wa kike najiweza.
Wafua moja moja.
Moja kwa moja.
Tena kwa kuinama. Kiti hicho kelia uta.
Kwani mimi ni Mwarabu nketi? Nainama mimi.
Mashine.
Mashini.
Kuna washing machine ndani ama?
Eh?
Haitakatishi.
Kono lake aliaminia.
Mkono wangu.
Waliamini yani? Mm.
Sasa mashini nikuulizeje?
Mm.
Nenda kule shambani yale matope tope.
Lakini mashine afua
Ah, nataka kudondoa nguo yangu mwenyewe niangalie
mwenyewe.
Aifua kwa mahaba.
vizuri. Huo uzungu ngwani? Kwanza nakumbuka. Unaambia mambo na mashini. Ah, peleka zako mashini.
We.
Acha kunijaribu jaribu imani mimi.
Kumbe alikuwa yajua kuna mashini. Atakufanya yeye mashini.
Yaani kukwambia nifulie na kujaribu imani.
Ah. Sintibwe jioni.
Haya, wacha nikuache swala nabii, pole kama ninakukosea.
Asalamu alaykum juu.
Mimi sisemi kitu maana nkasema.
Ah.
Nyamaza, nyamaza, fyata, fyata, fyata.
Hajaribu bibi yule.
Fyata, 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 mama shortcut.
Utasema alikuwa yuaningoja stage pale.
Fyata, fyata.
Kimya.
Taratibu.
Mimi nitafua, mimi sijakuomba.
Ona tena?
Yaani wafua wamwaga.
Yes.
Ha?
Kila dera na maji yake na sabuni yake.
Yes.
Ufedhuli wa sabuni ule.
Eh.
Niate.
Huo wako ufedhuli wa sabuni. Kila dera na maji yake.
Niate, niate ntie na chumvi. Jina langu lisimwaike rangi.
Angalia chumvi ibakishe, nitaka kupikia buye.
Ah, wewe kumbe ulikuwa na kesi eh?
Sasa chumvi yote ukitia nguoni kisha tule na nini?
Mwami. Ndo naiweka sasa.
Tule suna.
Sasa chumvi ile ya kawaida ndio kwenye nguo? Oh. Jamii ninazoea mashine.
Ala.
Ndio hapo sasa ulikuwa unaniita kama mashine eh?
Kwa mashine kuna ile chumvi lakini ile yani ni ya kusafisha ile mashine.
Wembe hata.
Lakini si chumvi ya kawaida inatengenezwa na wazungu ama Wachina.
Hii ni African man made salt ile pale Marereni.
Oh, hii ni la kule Marereni.
We.
Marereni salt is inside.
Nenda kiujuja geuza.
Aligeuze na mwangalia huyu bibi sijui atupikia vimbwanga gani leo.
Ajwa madudu manga. Ah.
Jamani, nampikia yeye yule akimaliza kula sikia ndaa.
Kwa hiyo maswaiba wawili muntafuta mimi.
Maneno yote yale akimaliza kula sikia ndaa. Mimi nakubali nampikia, lakini yeye kunifulia tale moja hawezi.
Sawa.
Ah, sawa nitafua mwenyewe kimaliza kupika.
Kwa madera.
Mimi pia sina mikono ama hii ni hii nini?
Umesahau. Ile juzi ukakufulia alafu kasema
Hii nini?
Mayamina Janet.
Hazikung'ara kwani siri?
no, basi.
Hazikung'ara, alinifulia varaga varaga nakwambia.
Nyinyi mwanchekesha sana.
Ah.
Madera ya nkukuta kwenye kamba, hata kuyasunza kuyasunza.
Kwa sababu ilikuwa ninachanganya na yako.
Ndio maana akakukuta.
Lakini unaona yangu moja badala lingine.
Eh? Alafu kimpa yako asidi kidogo.
Ah, basi asidi huyu.
Yule aweza kuacha dera likaliwa na panya yule. Maana halitakasi.
Oh.
Ndio ona ninajikunya, tafadhali nitafua mwenyewe kesho.
Wewe.
Si mzuri yule, hana uzuri, hana Uislamu aje, imani yake na utata yule.
Hapana.
Ah we usimwamini nakwambia tena. Nilimpa dera nikija nikilitoa kambani limkaa kama mkate liko hivi.
Maana wewe kikupa langu aliweka kando alikuwa mwisho.
Si afadhali nikwambie siwezi kufua kuliko mfuo ule ulionifanyia.
Unaona tena.
Mambo gani yale kwenda kuchukua dera linkukuta kama slesi ya mkate ya jana.
Taratibu mtoto wa kike. Hakuna kusuta dera.
Yeye lake alifua moja moja, lakini ukampa yako ayachanganya, yakoroga bibi yule.
Wewe ndio namba wetu.
Maji, mharibifu wa maji.
Lazima ujipende nafsi yako.
Nakwambia yule mpe dudu wa sabuni na maji.
Kapendwa na nani? Aliyetupenda mmoja yuko kule juu.
Mwite mwendo afungie maji tuone atakuwa nani.
Itabidi.
Wende mtoni ukachote.
Mwendo afunga maji.
Ndoza wewe kati mwana kono kwendoi.
Mwaniona.
Amwena umya mwena kulola.
Cheki nina.
Ah, nina.
Unaonyeshwa miso jua kufua. Sisi na mikono. Hivi ndivyo navyo ni ulimi huu, si mkono, si ndio? Haya, anika likauke.
Stop in.
Anika likauke.
Upo.
Shaona ni.
Atende kanike. Kisha kimaliza kufua nitasikia kisunzi.
Usiwe na wasiwasi.
Maana ni njaa.
Wataka kula. Antoka kula sasa hivi. Jesha bibi yule.
Wacheza na baridi wewe.
Baada ya dakika 10 bibi yule.
Yule.
10 minutes huwa. 10 minutes havya. Hachelewi. Alafu asingizia baridi, mbona hana sweta?
Eh?
Yuko hivyo hivyo. Baridi hii baridi ya vipi? Kwanza leo namtilia kidogo chakula kidogo. Simtilii kingi. Anzide kidogo saizi yani ya paka ile kidogo. Alafu nione hicho kisunzi chake kama ataanguka usiku. Leo nakutilia chakula saizi ya paka vile.
Kisha alafu
Si ndio naona hicho kisunzi chako kama kitakuangusha.
utakuwa umeweka sukari hapo kwenye sufuria ama?
Kitu.
Hata atakuwa mfanya nini?
Ameweka sukari hapo kwenye sufuria.
Wapi?
Weka kila kitu hivi utapakua ukapeleka mezani. Alafu niacha mfukoni.
Ah, napakua kila mtu nampa chake, nasafisha sufuria, naiosha swa, naipiga waya.
Umrongo dada. Maana mimi najua watu wasavu jikoni, watu wana daini.
Kwa hivyo ataningojea nikipeleka cha wengine kile changu achanganyia. Leo kuna dalili ya mimi kulala njaa.
Na kuja mapande.
Ah, umeona?
Tena mtoto wa kike yangu dera langu.
Shaiona mapema dalili ya mimi kulala njaa leo.
Mos mos.
Basi chumvi bakisha.
We usinkere. Usinkere tafadhali. Ya kuuma kufulii.
Si ati yaniuma chumvi.
Fika huko.
Kwanza alokupa hiyo elimu ya kutia chumvi ni nani? Alokupa elimu ya kutia chumvi kwenye dera nani?
Ah,
Skuli gani ulosoma?
jambo ile makinani vile. Ile wote mnulia madera.
Mama huyo huyo nani huyo?
Mama Athumani ndo alokuambia habari hizo. Mbona yake ya mparara?
Kwa hiyo pia yeye dandia huko huko.
Mama Athmani Kioko. Oh.
Mbona yake ya mparara kama ana ujuzi huu?
Wale pale mjini.
Waliwa pale mjini. Mbona yake ya
Huyo ni
Oh.
parara?
wake, ushamuona chandaruani ya siku ya harusi.
Eh?
Basi si lile wa njipya.
Nyo.
Huwa ni la zamani.
Pale uko kazini bana.
We ndo avae madera yale ya kuparara.
Walikuwa wataka vare vare kila dera. Alafu kisha iweje?
Sawa. Ah, kamwambia na ya kutoboka pia kupe elimu twayafanyaje? Yakiliwa mpanya.
Ah, litupe. Litupe. Ndio anafanya.
Si ulili si mwewe likupo ukafua kisha ukaliacha chafu.
Uliliweka chafu basi.
Kwa mwavalia na madera?
Kusema ile
Nilimpa mwenzangu dera ile siku ya shughuli, sinkakanda unga ngano. Nikampa dera siku ya pili, nikamwambia kwa vile asuka suka na mimi nisukie sukie kabisa, si bibi, nikampa madera. Aliyabatiza ndani ya maji akayatia waya huo, akaweka kambani, akayakunja madera ya nkukutaki kwa kabatini, akaliwa na panya yote. Maana ungangano kwa pale pale.
wewe uliyafanyia dharau kwa sababu wajua ufedhuli wowote. Wajua utampatia mtu akufulie ukayapaka paka ngano. Kisha alafu
Katika hali ya shughuli si mtu ukikanda wajiangalia mambo mengi, uangalie mambo mengi.
mtoto wa kike wafaa kumakinika wakati wa kukanda unga.
Ngano yote ile ilikuwa mmakinike, nitandaze hivi saa ngapi? Wewe sema ulifanya makusudi ukabatiza, ungeniambia nikampa mtu ama nikapeleka kwenye mashine. Unaambia dada leta na roho safi, dada leta nitakufulia, nikampa mwenzio nikamwamini.
Wajua alikufanyia hivyo kwa nini? Wajua sababu.
Hasidi hana sababu, hakuwa na sababu yoyote.
Alikuwa mbele ya amri la kwanza nilionje.
Ukala.
Nikajua oh, nitakushika.
Kumbe tatizo lilikuwa hamri.
Basi
Kabatiza.
Basi ungesema.
basi basi.
Yohana Mbatizaji huyo.
Alibatiza
Kabatiza maana anaambiwa Yesu huyo yuaje, yuko nyikani yuaje. Ndio zile za fasta fasta, akija ambua vua viatu.
ukayabatiza.
Maneno huyo.
Mwache hivyo hivyo.
Hujamaliza kufua?
Bado. Ile dera nilikuwa nilivaa jana, alafu nikaenda kule sokoni Kalundu.
Yatoa tena manake pia mimi nina
Yatoa.
sile sare ya jana hii.
Hilo si lile la jana latoa.
Latoa.
Sana.
Latoa sana rangi ya manjano.
Twapenda ama dude tunaona rais lakini hasara tupu.
Dawa ni upige pasi kabla hujavaa.
Eh.
Wapiga pasi kali.
Kali.
Alafu alivaa
Mimi najua kwenye yale maleso ya paplini ndio wafanywa hivi.
hata haya. Ukipiga pasi kali kabla hujavaa halitoki.
Kwa maana nataka nilifuna makini maana jana
Hey, sauti za Wakamba zaingia humu ndani.
niliburuta ili je dera jana.
Huko chini.
Mama semaje?
Nasema nalikuwa kwa makini maana jana nilienda sokoni Kalundu. Iko la buruta.
Jana mfagia makohozi siaba.
Amba nile
Jana umefagia mikohozi ya Kalundu kama yote.
Jana liko refu.
Sasa nilimwambia
Alafu nikawa ninasahau ule msemo wa utamwadera kudunga mbele. Sasa nalisega.
na umvaa tight.
Na navaa
Lenda likishuka.
Kumbe utamwadera kufanyaje?
kudunga mbele. Kambele cha Somali, weka simu, weka pesa, kila kitu hapo.
Watandikwa iliyoko
Kwa salama.
yawa kama mfuko handbag.
Na mfuko.
Yawa kama handbag. Sana lakini la mwaga rangi.
Lakini da madera yatoa rangi ya manjano.
Lakini siku ya kabla hujalivaa next time piga pasi kali.
Sasa ulikuwa wajua huu ujuzi mbona jana
Mbona kutuambia?
Ilitoka akili wenzangu. Sasa si leo ninakumbuka, hamtapata hasara kesho.
na kushuku za kuwa umemuuliza mtu.
Hivi wema wangu hivyo waniponza.
Hapo za kuwa na kushuku umeuliza mtu.
No, maana kila
Yaani hana akili.
Mbona kufanya jana? Sasa kumtetea, mbona kufanya jana?
Eh?
Haya kesho nitafanya.
Na jana tu siku zote.
Hizo siku zote nafanya.
Umrongo.
Ndio maana hatoki rangi.
Yale harusini
Ya shuleni basi ilikuwa niletwa usiku asubuhi shughuli.
ya kule kwa Auntie May umrongo.
Ndio nakwambia, yaliletwa usiku asubuhi shughuli, utapiga pasi saa ngapi nyumba ya watu wengi?
Da.
Huwezi nawe.
Mkweli wezi.
Watu ukapiga.
Si mara ya
Watu wanja.
Na hivyo hivyo.
kwanza, si mara ya kwanza.
Asa wan tabia yake tushajua ha.
Lakini nishakupa wewe ukiwa na makini kidogo.
Kwa hivyo haya maagizo ya kupiga pasi ameajua kwa mkia leo.
Kaulizia.
Akaulizia.
Eh?
Hii anifanye mimi sina akili, sijielewi, yeye shta.
Kufua na chumvi zilipendwa ni zamani hiyo. Maana chumvi robo na bado la mwaya.
Oh. By the way, na ni kweli.
Mtu akasema dawa ya mchuzi.
Hasara. Lakini basi ona hivi nikilikuwa next time itakuwa ni mwagi sana.
Mna mpaka yaani nyinyi mna vishindo mko shambani, mashambani lakini mpaka mna kofia za kupikia.
Chafing cap wenyewe. Tuachwe nyuma jamani. Tutapikaje na virasta vingi humo ndani?
Wale wala wana supageti wewe ni unyele. Wa Madam Nina. Chef Yani
Junior alinipa mashtaka, anambia kuna watu watapeleka mbinguni wa kwanza. Nani na nani wa kwanza anza na nani?
kioo
Akifika mbinguni lazima wakafanya hukumu yeye na kioo.
Ehe.
Wa pili umaskini.
maskini. Hawa watu wawili. Hawa watu wawili.
Lazima ukafanya nao hukumu.
Mm.
Na kule getini naambia Mungu samahani, wasimame hapo hapo.
Wanisubiri.
Kioo simama. Kioo yadanganya. Paka lipstick ende paka huku. Jitazama kioo akwambia ndio wewe mtu wewe.
Mm.
Ukitoka nje
Paka wanja na ishado hapa za blue black green. Kwambia wewe kutoka kule nje watu wakunezana. Ujielewe. Na nataka kukwambia kioo kuwa uko super.
uko sawa sawa sawa, hata usifanye matatizo
Huyo ndio mtu wa kwanza na mshtaki. Wa pili yaitwa maskini. Maskini yafanya ucheke kwa kokote.
na hakupi chochote.
Uko sasa samahani, asante sana.
Huyo wanadili naye
Huyo ndo atakaokuwa kuni.
za wengine.
Nyama ya kwanza Mr. Kioo. Huko.
Yaani maskini sijaelewa hii ya maskini, siwaelewi nyinyi.
Maskini
Umaskini wenda ushtaki kule mbinguni.
mbinguni.
Maanake za kufanya kwa yes man, yes man kwa kila mtu.
Yes ma, yes ma kila.
Kila anachozungumza kifurahisha, kikufurahishwa maskini ya Mungu. Yaani umaskini wa kufanya yani kila mahali waadhirika yani.
Wajichekesho kiovyo.
Chekea ovyo maskini, untukano asante, umfanywaje asante maskini.
Wakakata hivi. Asana protokoli.
He Mwenyezi Mungu atuneemeshe.
So watu wawili ndio watakuwa watu wa kwanza kabla hajahukumu zake.
Kushtakiana nao.
Naambia simameni pale pale.
Tumwombe Mwenyezi Mungu atuneemeshe jamani.
Maana zishikishe rehema zake,
Amina.
Amina.
sisi sote viumbe vyake tupate.
Amina.
Tustirike.
Dania tupikia nini?
Dania kwenye mchuzi wa spaghetti. Si tamu.
Sita.
Waulizwa wapika nini?
Uje pinajirukia rukia, hanisikizi.
Mimi nasikia dania.
Ah,
Dania.
shemegi apiga watu makofi.
Apigi.
Eh?
Piga masikio kwanza.
Pengine anja mapera si makofi.
Mbona na masikio mazito basi?
Dada. Yataja vitu vingine. Nyimbo si makofi.
Atukaangia.
Nakwambia napisha itwa kupisha hii. Under the tree. Nani kwa muna viwanda kwanza, mashamba munayo.
Hamna.